Basi nachukua fursa hii kukukaribisha tena katika sehemu ya 77 77 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti The Viper Mapi DJ Magic Voice Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Basi na kama nitafuta kutoka nje ya TZ, yanamaanisha Tanzania, basi tutaanza na kodi ya +255, then tutamalizia 713098636. Ukifanya hivyo tunasema itakuwa ina sound good sana. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 77 ya Love and Secret, lakini bila kusahau sauti The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bam bam. Basi alichoamua Vedat alisema kwa sababu unashindwa kuelewa kwa maneno ya kawaida, basi wacha tufanye vitendo. Okay, Ali ilibidi akubaliane na situation iliyokuwepo na mapambano yalianza rasmi. Lengo ilikuwa ni kwamba kumteka Ali au ampe kipigo ambacho baadaye ataeleza ni wapi ambapo amemweka pilot. Wao wanaamini hivyo kwamba Ali ndiye ambaye amemteka pilot, maana hawana mtu mwingine wa kumuhisi zaidi yake yeye. Mapambano ulikuwa sio kitoto, kwa sababu watu waliokuja nao walikuwa wameshiba. Vedat anashuhudia, lakini moto wa Ali ulikuwa ni mkali zaidi. Huyu ana nyundo, huyu ana nyororo. Jaribu bahati yake, lakini wapi, kila akipeleka anapewa. Ile onyo ambayo alikuwa amewapa Vedat na kama inatimia kwamba huyu mtu si mtu wa kawaida. Maana muda alikuwa anakuja Sevda. Ali, Sevda usije huku. Ondoka hapo. Lakini baada ya kuongea na Sevda walitumia nafasi hiyo kumzimisha. Alipigwa moja ya kichwa na walianza kumshambulia mfululizo. Sevda anaita msaada, lakini hakuna mtu mtaani, mtaa uko kimya kabisa. Naita Ali, kamatwa. Ali anashuhudia yote haya. Binti akatupwa pembeni huko, mizwa kwenye ukuta. Sevda! Sio, shamtoa ngeo mtoto mrembo. Ni mchezo wa kiume. Basi mwamba ilibidi anyanyuke kupambana kuweza kumuokoa Sevda. Wakati mapambano yanaendelea, Vedat alikuwa anaendelea kusoma mchezo taratibu. Anaangalia udhaifu wa Ali uko wapi. Lakini kila akijaribu wapi hapati kitu, kwa sababu kila mbinu anayotumia anashindwa. Ekrem naye kajaribu bahati yake, lakini wapi. Sasa amebaki peke yake. Tupa ngumi wapi? Pigwa kifuti cha mbavu, kazimishwa naye. Udhaifu wa Ali kwa sasa hivi ni Sevda. Ilibidi afuate aende kumwangalia tatizo nini. Kaambia twende. Kambeba vizuri, ugomvi wote ameshausahau saizi. Twende huko. Watu wote wamelala chini baada ya kupokea kichapo kikali kutoka kwa Ali. Alimweka Sevda ndani ya gari kisha akamfuata Vedat. Kunja kwanza, alafu akampa warning. Vedat, angalia.
Gözüme çıkarsa sizi bu kadar kolay
Ukijaribu kusogea tena kwa mara nyingine kwangu, na kwa pia sitakuacha hai. Amesema mimi nitaendelea kusogea maadamu kama sitampata pilot. Yaani bora uniue tu.
zorluyorsun.
Vedat, sikiliza.
Pilotu kaçırın.
Unapima uvumilivu wangu. Mimi sina pilot.
Olsam öldür.
Wala sijamteka pilot.
Vedat.
Akamwambia Vedat, wachukue watu wako na muondoke ile eneo.
Alıp buradan defolup git.
Ne olursa olsun pilotunu bulacağım.
Chochote utakachonifanyia, lakini lazima pilot nimchukue mikononi mwako. Yaani labda uniue.
Son kez uyarıyorum.
Hata ukiniua mara 1000 nitasimama mara zote hizo na kuja kukudai unipe pilot.
Kardeşini burada arayarak
Ambia sikiliza, mimi sijamchukua pilot na wala sina sababu ya kumteka pilot. Kwa hiyo naomba usiingilie hili.
acına veriyorum.
Najua maumivu unayopitia kumpoteza kakako, lakini sihusiki. Basi kwa mara nyingine Vedat ameshindwa kumkamata Ali. Kuchambulia ni kichapo tu kutoka kwake.
Düşelim daha fazla adam mı?
Tafanya nini sasa? Tuwafate ama?
İkisine de gerek.
Amesema hapana.
Görmedin mi kız için nasıl çırpıyor?
Hivi hamjamuona jinsi alivyokuwa mlivyompiga yule msichana?
Gözü kimseyi Yani
Kwa hiyo udhaifu wake nimeshaujua.
o bizim en sevdiğimizi aldı.
Tutamchukua mtu wa karibu yake kama vile yeye alivyomchukua mtu wa karibu kwetu.
Sevda'yı.
Tutamchukua Sevda.
İyi de Uygur'u
Lakini huyu ni mpenzi wa Uygar.
Bence hoca düşmüş.
Naambia kwa mimi ninavyoona Ali anampenda zaidi Sevda kuliko Uygar anavyompenda.
Kızı kaldı.
Na hao wawili wanapendana. Kwa hiyo tutamtumia Sevda kumpata Ali, lakini pia tutampata pilot kupitia Sevda. Basi moja kwa moja mpaka pembezoni kidogo mwa barabara. Ilibidi asimamishe gari, lengo lilikuwa ni kumhudumia kwanza Sevda, manake alikuwa ameumia. Amebamizwa kwenye ukuta na kichwani ana ngeo fulani hivi. Basi kulikuwa na kibox cha huduma ya kwanza, alimwambia sogea hapa. Kulikuwa na maumivu kidogo, lakini ilibidi amtibie tibie kumweka sawa. Anajua yote yametokea kwa sababu yake. Bila ya yeye basi Sevda asingeumizwa hivi. Lakini kutokana na Sevda jinsi anavyompenda Ali, wala maumivu ya kidonda hayasikii kabisa. Anajikuta anamtazama tu usoni wakati anapewa huduma ya kwanza na Ali.
Acıyor mu?
Ambia vipi Ayumi?
Yok, iyiyim.
Ambia mimi niko sawa.
Sen nasılsın?
Vipi kuhusu wewe?
İyiyim ben.
Mimi niko sawa pia.
Bir şeyim yok.
Hakuna kitu ambacho kimenitokea.
Kendini nasıl böyle tehlikeye atar?
Unawezaje kuriski maisha yako kwa ajili yangu?
Öyle görünce dayanamadım, ne yapayım?
Mimi siwezi kujizuia nikiona uko katika hatari. Nimesema hakuna kitu ambacho kinaweza kunitokea mimi. Usifanye hivyo.
Tamam.
Basi sawa.
Tamam.
Hata mimi hakuna ambacho kimenitokea. Wote tuko salama. Sikiliza.
Bir kişinin daha benim yüzümden zarar görmesini de
Usije ukasogea karibu yangu pindi ninapopambana.
yapma, tamam mı?
Usifanye hivyo, umeelewa?
Beni daha tanımadan tehlikeye atan...
Umesahau. Umesahau kwamba ulihatarisha maisha yako kwa ajili yangu. Kwa hiyo siwezi kukuacha.
Diyecek hiçbir şey yok.
Kwa sababu mimi sikuwa na kitu cha kupoteza, ndio maana nilifanya hivyo.
Kaybetmekten korktuğum hiç kimse yok yani, öyle mi?
Kwa hiyo hakuna mtu ambaye unamhofia kumpoteza kabisa, hata mmoja. Alishindwa kujibu hilo swali.
Artık gidelim mi?
Tuondoke.
Seni de bırakayım.
Nitakupeleka ambako unakoenda. Alirudisha ile box la huduma ya kwanza katika buti ya gari. Kisha akaingia ndani ya ndinga moja kwa moja. Cha kwanza anampeleka Sevda kule ambako alikuwa anaenda, then aendelee na biashara zingine. Leo Sinan amekuja tena kwa mara nyingine. Anajua kwamba akifika hapa Zeynep pengine atamkuta, lakini kila akitupa jicho hola, pande zote hayupo.
Bir kayboldu.
Yaani mtu huyu amekuja na kupotea,
Hayal gibi mi?
yaani kama maono vile. Sijui kama ile tukio lilikuwa ni la kweli ama ilikuwa ni ndoto.
Boşuna bekliyorum.
Nimechoka kusubiri, wacha tu niondoke. Basi akawa anaondoka hilo eneo, lakini muda huo Zeynep pia alikuwa anafika. Sinan Kugeuka namuona mtoto mzuri huyo hapa.
Sinan?
Alimuita Sinan. Alipogeuka kuamini macho yake, alikuwa ni Zeynep. Mtoto ambaye alikuwa anamuwaza muda si mrefu sana, akiamini labda pengine alikuwa ni maono tu. Yaani kama ile vision ambayo ilikuwa inamjia kwenye akili yake, si tukio la kweli ambalo lilitokea.
Ne güzel.
Zeynep, aisee, nimejisikia vizuri sana kukuona. Unaendeleaje?
İyiyim.
Mimi ni sijambo, niko salama.
Senin var.
Unafanya nini lakini hapa?
Yani biraz şaşırdım.
Nimeshangazwa kukukuta hapa tena.
Hiç.
Hakuna kitu.
Biraz
Nimeamua tu nije hapa nipunge upepo. Hivyo tu. Basi sawa. Kuna kitu ambacho alikuwa anatafuta Zeynep.
çok güzel değil mi?
Lakini kila kitu kiko sawa.
Ne?
Ambia nini?
Hava.
Hali ya hewa vipi?
Çok güzel.
Iko vizuri eh?
Evet güzel.
Yes, iko vizuri. Kuna kitu alikuwa anatafuta, sijui ni nini.
Geliyor musun buraya?
Hivi kila siku unakuja hapa?
Keman yok mu?
Haujabeba kinubi chako?
Aa,
Hapana, nimekuja.
Ne arıyorsun sen?
Unatafuta nini?
kulaklığımı kaybettim.
Headphone zangu nilipoteza jana. Headphone? Basi katika kutupatupa macho aliziona, nimezipata. Basi lena inama kumsaidia, akajikuta amegongana vichwa.
Çok özür dilerim.
Kaambia naomba unisamehe, nimekuumiza.
Yani
Sen
Kaambia hapana, mimi ndo ambaye nimekugonga wewe.
yaptın.
Usihuzunike kwa ajili ya hili. Mara simu yake ilikuwa inaita.
Buldum buldum geliyorum.
Nakuja, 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 nimeshaipata tayari.
Hoşça kal.
Alimwaga kisha akakimbia na kuondoka ile eneo.
Zeynep.
Zeynep, nataka kusema kitu, nisubiri basi.
Zeynep. Hemen git.
Zeynep, huwezi kuondoka kama hivyo.
Olmaz mı? Ya numaranı versin.
Nataka kuondoka lakini naweza nikapata labda namba zako za simu.
Tanımadığım kimseye
Mimi sitoi namba zangu kwa watu wageni.
Ama başka türlü nasıl tanışacağız?
Sasa tutakutana vipi tena?
Sinan ben.
Ushajua jina langu, naitwa Sinan Gomez. Wewe jina lako la ukoo ni nani?
Yemezler.
Hermeze, manake hainunuliki. Alafu akamkonyeza. Sinan akabaki ameduaa tu. Anataka kusema lakini anashikwa na kigugumizi. Ah, jamani sio fair hivyo. Mtoto mzuri ameingia kwenye gari kali. Anaonekana ni mtoto wa kishua. Zeynep, na mtu alimuita. Nani? Alikuwa ni Mr. Kutbey. Uko sawa? Zeynep ni mtoto wa Mr. Kutbey.
Evet iyiyim.
Yaani hili ni balaa juu ya balaa.
Sorudan nefret.
Aliambia swali lako kila siku mimi silipendi. Mbona niuliza kila wakati? I say mambo yanazidi kuwa matamu, mambo yanazidi kunoga. Basi Vedat akiwa na Ekrem pamoja na kundi zima wanamvizia, wanajua muda huu lazima Ali atamleta mtoto mrembo hapa. Na wanamsubiria, maana ameshindwa kumpiga Ali, basi wanataka watumie udhaifu wa Ali kumkamata. Wanayemsubiria hapa ni Sevda, na kweli Sevda alikuwa anashuka na aliyemleta alikuwa ni Ali, bila kujua mtego ambao amewekewa. Akiwa anajishika kichwa eneo ambalo alikuwa amebamizwa ukutani. Ambaye anakuja, lakini subiri kidogo mpaka Ali aondoke. Na Ali alikuwa anamsubiria, anataka ahakikishe binti ameingia ndani ndipo naye aweze kuondoka. Alipohakikisha usalama wa binti uko sawa, basi aliwasha ndinga yake mdogo mdogo na kuondoka bila kujua kwamba kuna balaa zito zaidi analiacha kwa Sevda.
Vedat abi.
Mara wakati anaenda akashangaa ameitwa.
Tuğçe ablaya mı geldin?
Alikuwa ni Yudavad. Umekuja kumleta Tukje? Bwana ondoka, toka hapa. Yaani Vedat wa mpendi jamaa mpaka basi.
Buldun mu?
Vedat, umempata kaka yako?
Yok demeyeceğim.
Sasa mimi nitamuua huyu mtu huyu.
Yok bırak.
Hapana, achana naye.
Lan oğlum sen de sinirlerimiz bozuk zaten, pilot kayıp.
Msamee tu.
Hadi.
Ondoka basi, tuna shughuli za kufanya hapa.
Ablanın evinde mi arıyorsun?
Tunamtafuta pilot. Sasa pilot kwenye nyumba ya dada Tukche anafanya nini?
Burada.
Mnafikiri atakuwa humu ndani?
Lan oğlum.
Ese, naomba umtoe huyo mtu.
Bu senin ya.
Ondoka, hii biashara haikuhusu.
Şimdi hadi, hadi.
Mambo ya kufanya bana, potea basi.
Niye kızdın sen bana şimdi?
Kwa nini una hasira lakini?
Ne dedim sana?
Una hasira na mimi?
Küstüm ben size.
Kwani nimesema nini kibaya?
Konuşmuyorum.
Basi na mimi nakukasirikia. Hatutaongea.
Gidiyorum.
Mimi naondoka. Sasa ondoka. Anawapotezea muda tu.
Hasbinallah.
Ah, Mungu wangu, mambo gani sijui haya. Basi Sevda ameingia ndani huku nje akiwa ameuacha msala mkubwa sana bila ya kufahamu.
Önemli değil. Bir bakayım bir.
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 77 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice Supernatural Voice. Bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke sehemu ya 78 kuweza kujua nini kinaenda kumtokea Sevda. Nje akiwepo Vedat Ekrem na timu nzima ya pilot wakitaka kumteka.